Sana watazamaji katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kwa majina yangu naitwa Reverend David Omala wa Victory Full Gospel Church ambayo inapatikana Mumias West. Ni furaha yangu kubwa sana kwa ajili ya kuleta neno hili mbele zako. Ninajua kwamba Mungu anaenda kukubariki. Tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa mtazamaji ambaye Bwana yuko mahali pale dukani, yuko nyumbani, yuko sehemu mbalimbali, anayetizama kipindi hiki Bwana. Ninakushukuru kwa sababu neno hili litafika kwake na linaenda kuleta utofauti mkubwa. Asante Bwana kwa sababu Roho Mtakatifu unaenda kuzungumza nasi. Kwa jina la Yesu nimeomba kwa imani. Amen. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, leo hii ningependa tukaweze kulishiriki neno la Mungu ambalo mada yake ni furaha. Furaha kwa Kiingereza tuko na happiness na tuko na joy. So kile ambacho nazungumzia ni the joy, furaha ambayo inafafanuliwa sasa katika lugha ya Kiswahili vizuri kwa fahari. Kwa hivyo tutasoma katika kitabu cha Wafilipi 4:4 ambayo neno la Mungu linasema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Paul anaambia Wafilipi akisha washukuru kwa imani yao walionayo katika Kristo, anawashukuru na baadaye anawaambia ninaomba mfurahi siku zote, na tena anarudia, ni jambo analorudia, maana ni jambo linalobeba uzito. Mfurahini, tena nasema furahini katika Bwana. Kwa hivyo furaha hii ambayo nimesema ya kwamba ni the joy of the Lord, ni neno ambalo nimesema kwamba ni neno la fahari. Linapatikana kwa Biblia mara ya 430 ukilinganisha na furaha ya kawaida ambayo imenakiliwa mara 10 peke yake. Neno hili fahari ambayo ni the joy ni ya kudumu na ya kutosheleza kwa njia ya kipekee sana. Hii furaha ya Mungu inapokuwa ndani mwako inakutosheleza katika mazingira yote ambayo uko ndani. Fahari ama furaha hii ni tabia ya watu wa Mungu ambayo hupatikana tu katika uwepo wa Yesu Kristo. Furaha hii ambayo inaizungumzia ni furaha ambayo inapatikana kwa Yesu Kristo, hailetwi na vitu vya kidunia hii ama kitu chochote ama mtu yeyote. Yes, tunahitaji furaha kutoka katika sehemu mbalimbali, bali hii sasa nayo inapokukaa inamiliki na inachukua nafasi hata wakati ambapo inaonekana kuwa ngumu, unapata kwamba furaha hii inakusaidia kukabiliana na kila jambo ambalo linakuja weponi mwako. Tunapoangalia katika kitabu cha Methali 17:22, mpendwa mtazamaji, unapata ya kwamba Biblia inasema katika Methali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka huikausha mifupa. Najua kwamba kwa wakati huu tunaishi katika nyakati ambazo ni ngumu, kwa sababu watu wengi wako na magonjwa. Na magonjwa mengi tunapoyaangalia inaletwa kwa sababu ya mawazo, inaletwa kwa sababu ya hali ya kushushwa moyo, inaletwa na moyo kuwa na vidonda, kushushika katika eneo moja ama nyingine. Lakini Biblia inatuambia kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka huikausha mifupa. Furaha hii ambayo Bwana anazungumza na sisi siku ya leo ni dawa. Unaweza kuwa umetumia madawa katika uponyaji wako lakini ukashindwa. Umejaribu kwenda kwa madaktari mbalimbali wakikupatia madawa. Lakini ikiwa unaweza kukubali siku ya leo kupokea furaha hii ambayo Biblia inasema ya kwamba ni furaha ambaye ni dawa nzuri, utatoka katika ile hali ya kubondeka na kukausha mifupa zako. Mawazo mengi kwa hali zinazotukumba inatuletea magonjwa, inatuletea kushushwa moyo. Magonjwa kama hii magonjwa ya pressure, magonjwa ambayo ni ya moyo, magonjwa hii ambayo inaleta stroke, magonjwa hii ambayo inaleta ulcers, inaleta kwa sababu ya kukosa furaha.
Na leo hii nimekuja tu kukutanguliza furaha ya Mungu ambayo Biblia inasema kwamba ni dawa, ni dawa nzuri, na ni furaha ambayo tumesema kwamba inapatikana katika uwepo wa Mungu. Unapompokea Bwana Yesu Kristo, anakupa hii furaha hata katikati ya hali ambayo ni ngumu katika maisha yako, unapata kwamba inafanyika dawa nzuri. Ipokee hii furaha siku ya leo. Kando na hali ambazo unaziona, ni vema ukaweze kubondeka roho yako. Roho yako isikae katika hali ya kufinyiliwa kwa sababu ya mambo yanayopita tu. Mifupa yako inakauka kwa sababu haya mambo. Kila jambo unaliona katika maisha yako silo la kudumu. Lakini ukijua ya kwamba furaha inapatikana kwa Bwana, vile Biblia inasema kwamba tusiweza kusumbukana na kufadhaika kwa jambo lolote. Hata katika Wafilipi 4 mstari wa 6, tunaposoma Biblia inasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. So Bwana anatusaidia kuelewa hapa ya kwamba mambo tunayosumbukana naye inatuletea shida mingi mpaka tunashindwa kulala, tunalia, tuko na pesa tuwezi kula wala kunywa. Bwana anasema tusijisumbue kwa hayo. Tukikubali furaha ya Mungu ndani mwetu itatuponya katika hali zote ambazo tunapitia ndani. Bali tumepewa kwamba katika kila jambo kusali, kuomba na kusema asante, tukimshukuru Mungu kwa hali zote. Tunapofanya hivyo, Biblia inasema kwamba haja zetu zisijulikane na watu ambao tunafikiria wanaweza kutusaidia. Tunaweza fikiria kwamba tungesaidiwa na mama, na wengine hawana mama wala baba. Lakini Biblia inasema kwamba haja zetu zijulikane na Mungu, maana huyu Mungu ndiye aletaye amani. Maana wakati Paulo anasema tufurahi, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini katika Bwana. Mstari wa 7 umesema kwamba ikiwa tutasumbukana jambo lolote, na tuweze kusali na kuomba na haja zetu zijulikane na Bwana, amani ya Mungu inayopita akili zote, iwe akili ya mkubwa wako, iwe akili ya wafanyikazi, iwe akili ya mme wako ama mkeo. Biblia inasema ya kwamba na hii amani ya Kristo ipitao akili itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tukihifadhiwa katika amani ya Kristo, tutapata kwamba tuna utulivu katika kila jambo. Kwa hivyo moyo, Biblia imesema kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri. A merry Christian, a merry heart is like a good medicine. Kwa hivyo wakati ambapo tunafurahi katika Bwana, tumepokea dawa nzuri. Tunapoendelea katika maandiko, nitakupa maandiko kadha ambayo itakusaidia kuelewa furaha hii jinsi vile inavyotenda kazi. Katika Methali 12:25, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba Proverbs ama Methali 12:25 inasema kwamba uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno njema hufurahisha. Labda Kiswahili haileti vizuri sana. Kwa Kiingereza inasema kwamba anxiety in the heart of man causes depression, but a good word makes it glad. Watu wengi tumeingia katika depression ama kuinamisha mioyo zetu kwa sababu mioyo zetu zina uzito. Naomba kwa jina la Yesu ya kwamba unayenisikiliza uondoe uzito ndani ya moyo wako. Achilia, hata kama kuna mtu amekukosea, msamehe, kwa sababu wakati ambapo unakosa kusamehe mtu dhambi zake, nyinyi wawili, yeye naye, mko gerezani. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa anafundisha kuomba katika Mathayo 6, anasema kuhusu sala ya Bwana, anasema utusamee makosa yetu jinsi tunavyowasamehe wanaotukosea. Na anasema kwamba tusipowasamehe wale wanaotukosea, naye Baba wa mbinguni hata tusamehe sisi makosa yetu, na tusiposamehewa basi hatuko sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayesikiliza na kunitizama, ya kwamba uzito katika moyo inakuinamisha. Bila sema kwamba it causes depression. Usiingie katika hali itakayokuletea shida na matatizo. Moyo wako unahitaji ukaondoe uzito. Toa uzito ndani ya moyo wako. Neno njema hufurahisha. Neno gani lile ambalo litafurahisha moyo wako? Neno la Kristo limejaa ahadi, limejaa tumaini, limejaa faraja, kwa kuwa yeye peke yake ndiye aliyetangaza mwanzo kabla ya mwisho. Alitangaza mwisho wako kabla ya mwanzo wako. Kwa hivyo anajua jinsi maisha yako yalivyo. Kwa hivyo usikae katika depression, usikae katika mambo ya anxiety. Utoa uzito katika moyo wako, utafute neno jema ambalo linatoka kwa Bwana. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Mipango ambazo wanadamu wanaweza kuwa nazo ambazo si mzuri kwako, lakini kwa Mungu ana mipango mzuri. Kwa hivyo ukikaa na maneno ambayo watu wanakuwekea ama wanakuwazia ama imetendeka katika maisha yako, Biblia inasema kwamba moyo wako utainamishwa. Na hiyo kuinamishwa kwa Kiingereza imesema it will cause depression. The time you have anxiety in your heart, utaingia katika hali ya depression, na pale maisha yako yataendelea kuwa mabaya zaidi. Maana kuna watu ambao wamepigwa na kupooza, wamepooza miili zao, they cannot do, hawawezi kufanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Mawazo yalikuja yakawapiga na stroke na hawakuwahi kurudi salama tena. Usifike hapo mpendo, usifike mahali pale. Kubali neno jema ambalo neno la Mungu liingie ndani ya maisha yako, na unaenda kuona kwamba Mungu anaenda kubariki maisha yako, anaenda kusaidia. Tunasonga katika kitabu kingine ambayo ni Methali 4:23, inasema linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo palipo na chemichemi ya uzima. Magonjwa ambayo yanaletwa na mawazo nimesema ni mengi sana, lakini kama kuna kitu unastahili kulinda kuliko vitu vyote ni nafsi yako. Utalindaje nafsi yako? Linda nafsi yako kwa kutapika vitu mbaya. Usiruhusu vitu zisizofaa kukaa katika moyo wako, maana wakati ambapo sema kwa mfano uko na shida ya kindoa, na hii shida ya kindoa unapata kwamba labda mme ama mke anakusumbua ama amekuacha. Njia ambayo unastahili kufanya ni kwenda kwa Mungu mwenye kuanzisha ndoa, maana yeye alianzisha ndoa katika shamba la Edeni, akamuumba mtu mume na mtu mke, akasema watakaa pamoja, na akawa na kusudi nzuri ya kwamba watakaa katika amani. Lakini shetani anajua ya kwamba ndoa isipokuwa na amani atakuwa amepata nafasi. Kile ambacho unastahili kufanya ni kuruhusu Bwana atawale moyo wako kupitia katika maombi. Nenda kuweze kuomba, utafute ushauri kupitia kwa watumishi wa Mungu, baada ya kukaa moyo wako ukaweze kuwa na shida mpaka upigwe na magonjwa, ili ukitakapokuwa hata umelemaa, huyo mwanaume hata kufuata wala mwanamke, ama utakapokuwa umepata shida nyingine kama vidonda vya tumbo, ni wewe utakayekuwa na shida. Kwa hivyo linda sana moyo wako, vile Methali 4:23 imesema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemi chemi ya uzima. So uzima wako umeegezwa katika moyo wako. So unapolinda moyo wako mpendwa, unapotunza moyo wako kwa kumtizama Bwana na kumtwika fadhaa zako, kwa sababu anashughulika sana maisha yako, utaishi maisha yenye furaha, utakuwa na maisha ambayo itakuwa inaweza kumtukuza Mungu, na wengi watakuuliza umefanyaje, mbona maisha yako yako jinsi yalivyo. Kwa hivyo tulinde mioyo zetu. Furaha, naongea kuhusu furaha. Furaha ambayo inaletwa na Bwana inashinda vitu vyote ambavyo unaweza kuvitamani. Tunaendelea kusoma katika kitabu cha Methali 15. Methali 15 mstari wa 13 hadi 17. Biblia inasema kwamba moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hubondeka. Tunaangalia kwamba kumbe uso wetu kuchangamka, uso wako kuchangamka ama kuishi siku ambazo hauzeeki. Unaweza kupata mtoto ako na miaka kidogo sana, lakini kwa sababu ya kila wakati amehuzunika, amekunja uso kwa sababu ya shida, amefura karibu wiki mzima ama mwezi. Wakati ambapo unarudisha uso wako haiwezi kurudi jinsi ilivyokuwa. So kila wakati unapokaa na huzuni, uso wako unakunjamana. So unaweza kupata kwamba mtu uko na miaka 30 lakini unakaa kama mtu wa miaka 60 kwa sababu haujui power ama nguvu ambazo zimeegezwa katika furaha. So moyo wako ukifurahi, Biblia inasema kwamba uso wako utachangamka. Utaweza kuhifadhi urembo wako, utahifadhi uzuri wako, utahifadhi umbo ambalo Bwana alikuumbia. Lakini unapokaa mtu ambaye moyo wako umeweza kuvunjika, umekaa na huzuni, unapata roho yako imebondeka. Wakati roho yako imefinyika, ina maneno mengi, inaathiri bila pia kuonekana kwako, inaathiri hisia zako, inaathiri vile unavyokaa na hata vile unavyotembea. Hata ngozi yako, utapata ngozi yako pia inakunjamana, na nywele yako itakosa umbo, kila kitu katika mwili wako, maana inategemea moyo wako jinsi ulivyo, inaathiri umbo lako la nje. Haleluya. Kwa hivyo mstari wa 14 unasema moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha wapumbavu Hula upumbavu. Unajua, wakati ambapo mtu anakuwa katika shida huwa anakosa ufahamu. Ile mawazo mengi katika akili zako, kukosa ile furaha inaweza fanya utamuke maneno ambayo ni ya ujinga na ya kipumbavu. Maana unajaribu kutafuta hali ya kufariji moyo wako na kumbe unaingia katika dhambi. Biblia inasema kwamba mauti na uzima vina uwezo wa ulimi, lakini wale waupendao watakula matunda yake. Sasa wakati ambapo unakosa furaha, mpendwa, utaenda kuanza kuwa mtu mpumbavu unayeongea ongea maneno yasiyofaa ama kuingia katika vitu za kiujinga. Unaweza kupata kwamba labda una shida fulani ambayo inakuongoza tu ya kwamba uende unywe dawa ama ujinyonge ama uanguke kwa maji. Hiyo sasa mawazo ni ya kipumbavu, maana haitaweza kusaidia, hawi kujiumba wewe mwenyewe. Kufa ama kujinyonga, kujitoa uhai, haujui penye unaenda na hukujiumba mwenyewe, utakuwa umeua mtu, utaenda kuhukumiwa. Je, kule ambako watu huenda kama wamekufa, nani alisema kama wanapumzika? Lakini ikiwa tunaweza kuwa na furaha ya Mungu, tutatafuta ufahamu katika Bwana. Mstari wa 15 unasema siku zote za mtu anayeteswa ni mbaya sana. Wakati tunapitia katika mateso, siku zinakuwa ni mbaya. Asubuhi ikifika unashangaa siku itakuwaje, usiku hauwezi kulala. Lakini Biblia inasema kwamba bali ukunjufu wa moyo ni karama ya daima. Haleluya, ninapenda hili sana. Wakati ambapo uko na furaha, hata shida ikatokea katika maisha yako, utakuwa unasherekea. Unasherekea nini? Uweponi mwa Mungu, kwa sababu anajua kesho. Anajua kesho yako vile ilivyo. Hakuna mwanadamu anayejua kesho yako. Hakuna mtu yote anayejua vile utakavyolala na kuamka, lakini Bwana anajua. Kwa hivyo siku zako za mateso, unapoona unateseka, siku zako Yesu ni mbaya, lakini ikiwa utakuwa na tumaini kwenye furaha ya Mungu, utaendelea kusherekea hata katikati ya shida na matatizo ambayo unayaona katika maisha yako. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, furaha hii ninaomba iwe sehemu yako, uwe sehemu ya hii furaha. Mstari wa 16 inasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Haleluya. Tunapata kwamba unaweza kuwa na mali lakini haumchi Bwana. Watu wangapi wako na mali lakini hata wakuli, wana vitanda hawalali kwa vitanda zao, wana maboma wametoroshwa na mapepo. Kwa hivyo hata afadhali unapokuwa na mali uwe tuna mali chache kuliko kuwa na mali nyingi na una matatizo ya ajabu. Furaha ya Mungu huhifadhi mali. Uko na mali lakini ukikosa furaha hakuna kitu kitatendeka. Watu wengi wako na kitu kinaitwa public success and private failure. Yaani katika hali ya kawaida nje watu wakikutizama umefanikiwa sana, lakini kiundani umeshindwa, you fail, you have failed, umeshindwa kabisa eh? Lakini Bwana anataka tufanikiwe kutoka ndani ya kwanza hapa, kutoka kwa bedroom, kutoka nje kwa majirani, ndani ya moyo wangu nimefanikiwa. Lakini mtu anaweza niona na gari, anaweza niona nimevaa vizuri, anaweza niona mimi ni mwanamke mzuri ama msichana mzuri ama mwanaume mzuri, lakini kwa kweli ninateseka, ninateseka. Lakini mchana wa leo nasema kwamba chochote kichache ambacho uko nacho, ruhusu furaha hii ya Mungu ikaweze kutengeneza maisha yako, ili kwa maisha yako yawe maisha mazuri. Chochote kile kichache na kumcha Bwana kinashinda mali nyingi. Na hata kama uko na mali nyingi bila Mungu inaenda kuwa bure, kwa sababu furaha hii inaletwa na Mungu, na ni furaha ambayo itakuwa juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako na kila kitu ambacho unakifanya. Mstari wa 17 inasema chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Haleluya. Katika lugha ya Kiluhya inasema nobulayi khulia akharonje akhaya nomba shironje shikhaya mulembe khushira khulia shiata khumubusolo. Yaani wakati ambapo kuna vitu mingi lakini kuna vita mingi. Yaani uko na kazi kubwa lakini hauna amani, hauna furaha, vitu ziko pale. Lakini ni heri kula chakula chenye mboga ama kitu, yani upate kitu kidogo tu katika furaha, katika upendo. Wapendwa, kama kuna kitu ambacho Mungu anapenda, kama tuseme kama slogan ya Pendo inasema kwamba ni furaha ya jamii. Jamii inapokuwa na furaha, mahali pale watu wanakuwa na afya nzuri. Lakini mahali ambapo kuna vitu vimejaa lakini hakuna furaha, Oh, leo ninaomba kwa jina la Yesu, mpendwa mtazamaji, ya kwamba ukapokee furaha ya Mungu kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Upokee hii furaha kwa sababu Mungu anapeana furaha. Utulivu wa mawazo na amani inaleta ushindi katika maisha yetu. Ufanisi wetu unategemea furaha ya Mungu. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Nehemia 8 ya kwamba ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umebomolewa. Wakati ule ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Nehemia akaweza kufunga, akaweza kuomba. Na katika kule kuomba Bwana akampa nafasi ya kwenda kujenga ukuta ule. So wakati ambapo walikuwa wanatoa zile mawe yaliyokuwa yamevunjwa katika ule ukuta, wakakutana na kitabu cha sheria. Walipopata kitabu cha sheria ambacho kilikuwa kimeandikwa ndani neno la Mungu, Biblia inasema kwamba ikawa ya kwamba Ezra akusanye watu pamoja na makuhani, watu wote wasiendelee na kazi, wakae kwanza. Biblia inasema kwamba Ezra alisoma kitabu cha sheria kutoka asubuhi mpaka jioni. Watu wakaanza kulia. Watu wakaanza kulia. Lakini Ezra akasema katika kitabu cha Nehemia 8:10, akasema msilie. Leo ni siku kubwa. Mkule mkunywe, yule ambaye hana chakula aweze kupewa na mwingine, na yule ambaye anacho agawie mwingine. Akamwambia kwamba msilie, furahini, maana furaha ya Mungu ni nguvu zenu. Haleluya. Ukikosa furaha, hata kama umeokoka, umekosa nguvu. Nguvu za Mungu zimeegeshwa katika furaha. Hata Roho Mtakatifu ndani mwetu, yeye ni mshauri wa ajabu, na anashauri mioyo zetu kukaa na furaha, kwa sababu mambo yanayotukabili hatuwezi kwa nguvu zetu. Mambo yanayotufuata hatuwezi sisi wenyewe, lakini ikiwa tutakubali kuwa na nguvu, tunahitaji misuli zetu za kiroho ziweze kukita kupitia kwenye furaha. Na hii furaha, wapendwa, hailetwi na mume wala mke wala pesa. Hailetwi na vitu ambavyo unafikiria uko nazo. Jambo la kwanza ambalo nataka ujue ni kwamba wakati ambapo unampendeza Bwana, unatembea katika njia zake, kwanza utadharau vitu zote. Alafu kisha dharau hizo vitu zitakuja mahali ulipo. Na zinapokuja mahali ulipo, bila sema kwamba na baraka zinazoletwa na Bwana zitafanya mtu kuwa tajiri, wala hazifatishwi majuto pamoja nayo. Kwa nini watu wengi tumejuta? Ni kwa sababu labda vitu ambavyo tumepata havijatoka kwa Bwana, na kama zimetoka kwa Bwana hatuzitunji kwa njia ya Mungu. Tunakaa kwa viburi, tunakaa kwa majivuno, tunakaa kwa kosa kujua kwamba ni yapi ambayo Bwana anataka tufanye. Furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Usilie mpendwa, usilie, usihangaike, usifadhaike. Mungu aliye juu amepanga mpango mzuri. Nehemia anawaambia watumishi wale wa Mungu wa Yerusalemu, anawaambia kwamba msilie, furahini, maana furaha ya Mungu ndizo nguvu zetu. Kwa hivyo tunapokuwa ndani ya furaha tuna nguvu. Tuna nguvu katika biashara, tuna nguvu katika ndoa, tuna nguvu katika kila eneo ambalo Bwana anataka tuweze kuwa nayo. Kwa hivyo mpendwa, ni kwamba furaha ambayo umeibiwa, Bwana ana uwezo wa kukupatia. Furaha ambayo umekosa, Bwana anaweza kupatia. Hata kama watoto wako hawana furaha, Mungu anaenda kupeana furaha kupitia kwako ambao unanitizama. Wewe ambao unasikiliza, furaha imekosekana katika sehemu ya kazi, Bwana atapeana furaha. Kwa sababu gani? Furaha ya Mungu ndizo nguvu zetu. Na unajua tunapokuwa na hii matatizo yote anaiba furaha yetu, tunashangaa tutaweza kupeleka wapi shida zetu? Ni wapi ambapo tutakimbilia? Hatutakimbilia kwa mwanadamu, tutakimbilia kwa Mungu. Ndiposa Isaya 54:4 inasema, hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Oh, kuna yule aliyeweza kuchukua huzuni wetu na akachukua masikitiko yetu. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yeye sasa furaha ambaye anapeana inadumu siku zote. Alijeruhiwa, akateswa, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona miili zetu, tumepona mioyo zetu, ndoa zetu zimepona, shughuli zetu zimepona, kwa sababu yeye aliweza kubeba mambo haya yote mahali pale msalabani. So unapompokea Yesu katika maisha yako, kuna wengine wanasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimeokoka lakini sina furaha. Nataka nikueleze ya kwamba kinachofanya ukose furaha ni kuchukua macho yako kuangalia kwa shida ambazo uko nazo. Shida ambazo uko nazo si kazi yako.
Kazi yako wewe ni kuchukua hayo matatizo ambayo uko nayo. Yesu anatuita katika Mathayo 11:28, anasema, njooni nyinyi nyote mnaolemewa na kupungukiwa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Sasa tunapoona shida yoyote, tunahifadhi furaha ya mioyo zetu, tunabeba yale ambaye yamekuwa magumu, tunamtwika Yesu Kristo. Sasa yeye anaanza kushughulikia shida zetu, anaanza kushughulikia mipango zetu, anaanza kushughulikia shida na matatizo ambayo tuko nayo. Sasa yeye anajua maisha yetu jinsi yalivyo. Kwa hivyo tuweze kujua ya kwamba kuna mahali pa kupeleka shida zetu. Tusipeleke kwa watu waongo. Kuna watu ukienda kwake kwenye shida, anaanza kufanya biashara kwako. Hapana. Neno la Kristo Bwana amelipeana bure, ya kwamba vipawa ambavyo tuko navyo kama watumishi wa Bwana tunavipeana bure kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu Yesu alipokuja alitupatia hizi vipawa, anasema kwamba tuweze kumjulisha mambo yetu na furaha yetu inaenda kutimilika. Unaona, Biblia inasema katika Methali 35 Methali, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi kukawa na furaha. Unaweza kuwa hata umetenda dhambi ikafanya uingie kwenye shida ambayo uko nayo mpendwa. Unaweza kuwa umepotoka katika njia za Mungu, ukamkosea Mungu. Labda shida ambayo uko nayo ni ghadhabu ambayo unaipata, Bwana anakuadhibu, ama unavuna mambo fulani ambayo uliyatenda. Lakini Biblia inasema kwamba ghadhabu yake huenda ikawa tu ya muda. Haleluya. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo tu, lakini katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi kukawa na furaha. Ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba usiku wako wa kilio ukaweze kuisha, utoke ndani ya lile giza. Ninatangaza mpambazuko wa maisha yako. Bwana akaweze kufanya asubuhi yako ikaweze kufika, asubuhi yako kwenye ndoa, asubuhi yako kwenye biashara, asubuhi yako katika afya yako, asubuhi yako ikaweze kufika kwa jina la Yesu, kwa maana Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako, anahitaji ya kwamba akaweze kutendea mema. So Biblia inasema katika Zaburi 51:12 ya kwamba Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu wangu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa hivyo furaha yako ikurejelee. Ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba furaha ya Bwana ikakurejelee wewe ambaye haujacheka wala kufurahi. Mungu anataka kuweze kufurahi, na Bwana wa maana anaenda kutana nawe unapopokea ujumbe huu popote ulipo. Anza kuhisi ya kwamba misingi za kigeni, mamlaka ya kishetani inabomoka, unaachiliwa na unafanywa kuwa hai. Kwa hivyo wapendwa, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ujumbe huu nafikiri kwamba umeweza kufikia. Hifadhi furaha ambayo ni dawa nzuri katika maisha yako, furaha inayopeana na Yesu Kristo. Anasema hata sasa hamkupokea neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata furaha yenu itimilike. Maombi inaenda kusaidia kupokea furaha ambayo Bwana ako nayo katika maisha yako. Nataka tu mpendwa mtazamaji, nikaweze kuomba pamoja nawe wewe ambao umenisikiza, ili kwamba Mungu akaweze kukutana nawe katika eneo la hitaji lako. Asante sana Bwana Mungu mwenye utukufu na nguvu zote, na kuja mbele zako kukushukuru kwa sababu ya mpendwa mtazamaji ambaye amepokea ujumbe huu. Najua ya kwamba kuna maswali mengi ambayo amejiuliza na hali ambayo imekuwa ngumu katika maisha yake, lakini kwa jina la Yesu ninaomba ya kwamba Bwana akutane na mahitaji yako, Bwana akuponye magonjwa yote, Bwana aponye hiyo ndoa, akufungue kutoka majaribio yote ambayo yameiba mawazo yako, vidonda vya tumbo vikaweze kupona. Hata kama umepoza, Bwana akuponye kila magonjwa yaliyoletwa kwa kukosa furaha, Bwana akapate kukuondolea katika jina la Yesu. Naomba mipaka zako zipanuke, njia zako zifunguke, na lolote ambalo umelitamani kwa Bwana, Bwana akaweze kukutana nawe katika eneo la hitaji lako. Asante Bwana kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba hata na kuamini. Amen. Asante sana, shalom. Bwana akaweze kuwatendea mema na kuwabariki. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuwa unahitaji labda maombi, unahitaji ushauri, unahitaji kuelekezwa. Nambari yangu ya simu ni 0724836614. Narudia tena 0724836614 ama 0712 78 1002. Na maeneo ambayo kanisa linapatikana ni sehemu ya Mumias. Kutoka Mumias unaenda sehemu ya unateremka njia ya Bomani, unafika katika soko inaitwa Imanga, Imanga Market ama Summons. Ukifika pale mji unaitwa mji wa Ilukala, karibu na Ilukala Primary School, mahali pale utaweza kutupata mbali hapo ambapo Bwana anatenda mambo makubwa. Watu wengi wana ushuhuda kwa kazi ambayo Bwana anaifanya. Nawakaribisha sana, karibuni na Mungu akaweze kuwatenda mema mnapofika katika eneo ambalo tunapatikana, na hautaweza kujuta kwa nini umekutana nasi katika maeneo ya utendakazi katika jina la Bwana Yesu. Amani ya Kristo na baraka za Mungu zikae nanyi.